Tukiwa tumejiandaa basi kukuletea mechi kati ya Chelsea na West Ham United.
Zuma kidogo jana atufunge kama uliona ball lingine hapo.
Uliangalia Varane, Sancho na Cristiano, ukipata kikosi kaa hiyo.
Tuchel alikasirika sana na ukaona alikazushia refari na akaweza kupewa kadi.
Swadakta mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi kipendacho cha EPL Mtaani. Hiki ni kipindi kinachoangazia matokeo na matukio ya ligi kuu nchini Uingereza. Ikiwa leo tumejiandaa kwa ari na mbari kukuandalia michuano ya ligi kuu nchini Uingereza. Hiyo jana timu kama Arsenal waliweza kucheza dhidi ya Wolves magoli 2-0 na kupanda kidedea mwa ligi kuu nchini Uingereza. Leo Manchester United watakuwa wanajitosa ugani saa 1:30 dhidi ya klabu ya Fulham, na moja kwa moja tutakwenda kuzungumza na shabiki wa klabu ya Chelsea kwa jina la Chacha Roberts ambaye pia ni mwanahabari katika ulingo huu wa spoti. Chacha atakuwa anazungumza zaidi kuhusiana na mechi ya jana ya Chelsea dhidi ya Chelsea pamoja na klabu ya Newcastle United. Mambo vipi Chacha?
Ah, fresh Kapedo, unaona amepiga look.
Acha bana, long time bana hatujaonana mazee.
Long time azeni niko fiti, nashukuru Mungu. Na ni pilika pilika hapa na pale tu maisha. Na sasa tuko mtaa, sasa tuko mtaa leo.
Tangu naona hapa BTL Center hapa ndio mtaani kwako tayari. Mashabiki wako wa pale wa TV wazungumzie, utawaambiaje?
Ah, mashabiki unamaanisha?
Ah, wewe acha. Nimekuwa long time hatujaonana tangu kipindi kile tukifanya show na wewe hukuwa bado umeingia kwa Look Up TV, sio?
Ilikuwa bado sikuwa nimeingia kwa runinga, bado imekuwa ni jani. Nilikuwa nafanya sehemu nyingine organization. So hii niko kwa Look Up TV. Ni sports desk of course, lazima tupige shout out kwako bedhi, wasi wengi wajuangi wewe ndio ulikuza hii talanta pale campus, wewe ni campus kabisa, but imekuwa fiti kabisa, ni jani na enjoy.
Manze, tunakuona hata afya una nuru kila kitu.
Aha. Mungu kabisa, Mungu mbele, Mungu anafuata.
Mungu mbele kila kitu nyuma. Naam, tunakwenda kuzungumza moja kwa moja, tuangalie mechi ambayo Chelsea walicheza jana na Newcastle. Goli 1-0. Kikosi cha Graham Potter kinasuasua. Unazungumziaje Chelsea kwa hiyo mechi ya jana?
Yeah, mazee, tumepigwa this time round. I think tumepigwa 4 consecutive games. Tumepigwa game first na Arsenal, tukakuja tukapigwa game dhidi ya Brighton, alafu tukapigwa dhidi ya tena Man City juzi katikati ya wiki Carabao Cup. Juzi tumepigwa na Newcastle. Of course nilikuwa na expect kupigwa. Hata nilikuwa natarajia more than one goal. Juu ukiangalia saa hii squad, since nianze kuangalia ball, since my young age 2006 nikianza kuangalia ball, this is not Chelsea tuko tuna expect one. Wanasema tupatie Graham Potter time, but you see class ya Graham Potter and all alone nilikuwa nikiambia mafans, mimi msee mnasema Graham Potter hajafikia hiyo stage one, ana ile tunasema kwamba ile qualification, ana tajriba, unaona ni msee amezoea ana experience.
Ana experience hata?
So kidogo Graham Potter ku manage players ni ngumu. Hii ilikuwa project ya msee mwingine, ilikuwa project ya Thomas Tuchel ukiangalia all the players. So kukuja ku manage the next squad inakuwa ngumu. Ukiangalia chenye, let me refer to Manchester United as a sports journalist. Ukiangalia squad yenye huyu jamaa Erik ten Hag anajaribu kutengeneza, ana kama na squad kake pole pole, unaona pale ameleta Casemiro, unaona pale ameleta Lisandro Martinez, ukiangalia ameleta Garnacho Argentina, anatoa Garnacho, alafu ukiangalia ameleta Antony, anaitwa Antony Boys Fit. So unajaribu ni squad anajaribu. Wewe niambia player mmoja mwenye Graham Potter amekam naye. Watu wenye amekam kwa squad amekuja mapata Thomas Tuchel.
Amekuja akawapata pale.
Yeah, alafu angalia game ya jana tuli lose. Defensive wise tulikuwa weak, midfield wise tulikuwa weak na attacking tulikuwa weak. Yani tulikuwa too weak. I think ni wase wanaelekea World Cup. So some players walikuwa na play ku preserve chance ya World Cup. Unaona pia
Na ukiangalia Chelsea imekumbwa na majeraha sana. Udhani kwamba Chelsea kwa mfano Reece James yupo nje, hata nadhani ameshachoshachwa nje kwa kile kikosi cha World Cup. Vile vile tumeona wachezaji wengine kama N'Golo Kante anakuja anarudi tena kwenye mazoezi, anapata jeraha anarudi tena kwenye mkeka. Labda unadhani Chelsea ni Potter hajui kuwatumia wachezaji wake ama inakuwa ni kwamba Chelsea ni majeraha yamekumba?
Kama coach, kama mkufunzi, ukiangalia venye alikuwa ameanza kutengeneza Brighton, alianza kuijenga like 3 years coming up, you see?
Naam.
So kidogo system yake na maplayers ijaingia fiti. Yes, and there's a need to buy players. Hata kama N'Golo Kante na Reece James wako bench, basi buy players. Nunua players wa kureplace N'Golo Kante. N'Golo Kante atakaa hapo, ako 30 years. Yule msee next World Cup iko 2026 Canada. Ako 30 years, atakuwa 34. So kidogo there's a need to buy players. There's a need for replacement for N'Golo Kante. There's a need for Reece James. So there's a need for players. So ground kama nasikia ni there's a need for players kabisa for Chelsea.
Kwa Chelsea. Kwa hivyo ungemwambia mkufunzi ama yule mmiliki wa klabu ya Chelsea Todd Boehly, ungemwambiaje Januari aende soko ama afanye nini? Manake hatuelewi.
Ah, kabisa bro, kabisa kabisa. Mi kwanza ningekuwa namba one mtu ningeleta Declan Rice huyo wa West Ham, sababu ni msee anapenda Chelsea.
Declan Rice.
Declan Rice yule msee angekuwa hapa ngao tunapigwa hivyo. One, that's the thing. Second, attacking yetu iko weak.
Kweli.
Huwezi compare Aubameyang hapo hivyo. Yes, Broja ako pale bado ni young, bado ana struggle, hana hiyo technique. Tunahitaji msee anaweza fight defense.
Na sio hao wadogo, hao wachache, hao wadogo, sio hao wachache unafaa wapewe nafasi kama hao kina.
Tunahitaji msee game ndogo ndogo wapatie jamaa wacheze Carabao, wapewe sasa wacheze, ndio wacheze kama FA knockouts hizo wacheze hapa, lakini game kubwa kubwa. Alafu ukiangalia, I think Newcastle is the one of the clubs England sasa yenye iko na less clean, kupigwa.
Kweli.
Ukiangalia defensive yao, goalkeeper wao juzi wanapambana vizuri sana. So ukiangalia kidogo there's a need for to go into the club buy wase. Huwezi tegemea kila siku TT, huwezi tegemea Thiago Silva bro.
Ni kweli.
Ni msee amezeeka. This is his last World Cup. So huwezi mtegemea. Unaona Koulibaly. Wewe nilikwambia, unakumbuka last time nikikuchambulia game nikwambia huyu msee ametoka Inter Milan, ametoka Napoli, amekuja England. England si Italy bro. Hapo unapitwa. Unaona juzi anafanya, so anapitwa. So game England kidogo ni tough. That is it. But so there's a need to buy more of James, more of Thiago Silva, more of Mount, more of Chilwell. Yeah, kwa squad, yeah.
Naam. Na ukiangalia wengine wanasema kwamba Chelsea kwa sasa hivi inasuasua kwa sababu kuna tangu wafukuze kocha Thomas Tuchel akaenda alikuwa amewapa tayari Champions League, sio kuleta mkufunzi kama Graham Potter wakati unafukuza ambaye alikuwa ameshinda kikombe cha UEFA Champions League. Unadhani kwamba labda experience ndio inamponza Graham Potter?
Juzi niko na meme inasema kama ni msee una bet kuwekea Chelsea bet nika kupeleka familia yote njia Salga. Potter juzi, no, Thomas Tuchel of recent alikuwa anasema kwamba bado alikuwa heartbroken.
Na kweli.
Hakuna unfinished business ya kuwa amemaliza Chelsea.
Yeah. Kweli.
So yeah, tulifanya hata mimi nilikuwa namba 1 kusema Tuchel aende, lakini we made a very big mistake ku release Tuchel aende because your project na alikuwa ameanza, he knew what we could do at Chelsea. So kulikuwa na unfinished business for Tuchel.
Kweli. Na ukiangalia sasa hivi tunakwenda katika mapumziko, tuende katika kombe la dunia. Tayari huku nje watu washazungumza nani atakuwa nani ataperform vizuri. Arsenal karibu kikosi chao chote kitakuwa kimeitwa katika ile kombe la dunia. Wewe kama sport journalist unashabikia klabu gani katika kombe la dunia? Na labda huku Afrika pia, kama hauna ya Afrika utuambie ile Afrika umepeleka wapi?
Africa of course, blood. Niko Senegal damu.
Naam.
I think ndio sahi the only club yenye tumebeba hopes. Is the only club. Sababu ukiangalia Aliou Cisse alicheza World Cup na wakafika quarter finals. I think ilikuwa 19 something. So Aliou Cisse amekaa kwa squad, anaelewa squad. Iko na squad fiti, iko na kina Zaru yule wa Watford, iko na Koulibaly of course, iko na Mendy. Sadio Mane alienda kama na injury. The reason why Sadio Mane alienda ni kama motivation of course kwa players, hata kama ako na injury acha aponee huko. Yeah, lakini mi
Na Cameroon, kwani hauna imani na Cameroon? Juzi wamekuwa flagged off na ule Samuel Eto'o.
Uliona jet? Uliona ndege msee? Walikuwa na ndege imekuwa branded.
Milioni.
Indomitable Lions, ndege imekuwa branded by the way.
Indomitable Lions.
Indomitable Lions. So ni kitu few Samuel Eto'o anafanya. I think that's what we should do at back in Kenya.
Kweli.
Like former players akina Mariga, akina Wanyama. Mbona Mariga aende? Msee nilikuwa juzi nilikuwa nafanya bite fulani kwa show. Msee akaniuliza mbona Mariga aende kutafuta siasa, ubunge Kibra, baada yao wasio kuja washughulikie FKF huko chini.
Kweli.
Nevertheless, turudi kwa story ya World Cup. World Cup mimi niko Brazil. Lakini Brazil huko nyuma bro.
The Samba Boys.
Ay, ukiangalia bro huko nyuma, ukiangalia Brazil iko katikati kuna mbele. Ukiangalia hapo katikati kuna of course Casemiro, Fred, kuna Paqueta, kuna yeah, wasio fiti.
No.
Ukiangalia mbele ndio kumejaa hivi.
Kuna Richarlison wa hapo, Neymar. Nani ukiangalia katika pale kuna Richarlison, Neymar pale, kuna Antony wa Man U.